Ndugu mgeni rasmi, jambo hili la miundombinu inayohusiana na walimu, nina imani kupitia hadhara hii na kupitia wewe utafikisha kilio cha walimu. Walimu wajengewe nyumba na ofisi. Usije ukazani, ndugu mgeni rasmi, hawa walimu hawapendi kuvaa suti, hawa walimu hawapendi kuvaa nguo za gharama, lakini anaweza kuondoka nyumbani kwenda kazini, anafika anachafukia ofisini. Mwalimu anakalia kiti cha mwanafunzi, mwalimu anakalia dawati la mwanafunzi wakati anasaisha, akinyanyuka sketi inabaki kwenye msumari wa kiti, akigusa ukutani mchwa unang'ang'ania kwenye shati, akigusa ukutani mchwa unang'ang'ania kwenye gauni. Atapata furaha saa ngapi ya kufundisha? Ndugu mgeni rasmi, nina imani kwa namna nilivyoeleza, wewe ni mwalimu, unajua changamoto zinazowakabili walimu. Wote walioko nyuma ya meza yako ni walimu, wanajua changamoto zinazowakabili walimu. Changamoto moja inayotugusa sisi walimu, mchawi wa mwalimu ni mwalimu mwenyewe.
Kuwarudisha makwao wastaafu tangu mwaka 2018 hadi sasa. Tatu, madeni ya fedha za likizo pamoja na ukweli kwamba serikali kuu imekuwa ikitoa ruzuku kwa mwaka mara mbili, lakini bado halmashauri imeendelea kutengeneza madeni haya ambayo tunadhani yanatengenezwa kwa sababu ya pengine uhafifu wa usimamizi, kwa sababu kama hela zinakuja na zinakuja kwa idadi yao, kwa nini kuwe na madeni? Nne, madeni yanayotokana na malimbikizo ya mishahara tangu mwaka 2014 hadi sasa, walimu wapatao 1,200 wanadai bila mafanikio na madai yao yametelekezwa. Mwisho, kuwaondoa kwenye mishahara watumishi bila kuzingatia taratibu za kazi na utumishi wa umma. Kwenye halmashauri yetu, mkuu wa idara kwa kushirikiana na ofisi ya utumishi wanaweza wakaamua leo usipate mshahara na ikafanyika hivyo, lakini kanuni za utumishi zinakataza, kwa sababu kumuondolea mtu mshahara ni adhabu. Sasa kama ni adhabu, zipo mamlaka zinazotoa hizo adhabu ambazo afisa utumishi na mkuu wa idara sio sehemu ya hizo mamlaka. Kwa hiyo tunaomba hili lizingatiwe.
Mkurugenzi wa halmashauri na timu yako kwa maana ya management, basi mkaone namna nzuri ya kuweza kushughulikia kero hii ya madaraja ambayo imetajwa hapa. Mheshimiwa DC nitampelekea pia naye kwa mapana yake, basi ataweza kuona nini kifanyike ili liweze kufanyiwa kazi kwa uharaka. Kuna swala la miundombinu. Ni kweli hata sisi hapa manispaa bado tuna changamoto sana. Watoto wengi wanasongamana, lakini kuna baadhi ya miundombinu haipo, vyoo na mambo mengine. Niombe hapa, serikali yetu inajitahidi kwa sehemu yake, lakini pia kupitia mapato ya ndani, ndugu yangu mkurugenzi wa halmashauri, unayo nafasi ya kuona ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkapunguza changamoto hizi kama wenzetu walivyowasilisha. Lengo ni kuhakikisha kwamba swala zima la utoaji au ujifunzaji na ufundishaji linafanyika katika mazingira bora. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha ajabu sana pale ambapo unakuta kwamba walimu wetu hawana makazi, na hasa mazingira ya vijijini ni changamoto sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.